Sasa tunaambia rais, wewe na kiongozi wangu Raila Odinga mumesema mnaleta Wakenya wote kwa serikali. Mumesema sasa tunaenda kuwa na broad based government. Nataka nafasi ya Mluhya pia iheshimiwe hapa.
Yes.
Na mimi nataka kumwambia rais ambaye ni rafiki yangu kwa heshima, sisi, wewe ni kama baba, uko na maboma mingi, mabibi wengi. Ukipika nyama huku, lazima pia huku wakule nini? Nyama. Nyinyi mliona rafiki yangu Mheshimiwa Rais amekuwa Nyanza kwa ndugu zetu Wajaluo siku ngapi? Nne. Ameweka maendeleo, maendeleo, mabilioni. Ukianza kuhesabu mabilioni zimewekwa huko, kichwa itakuuma. Lakini jana naona anakuja kwetu ati kukuja kanisa. Ai, sema Mheshimiwa Ruto. Sisi kiongozi wangu Raila Odinga amesema tufanye broad based. Mpaka sisi makali tunateremsha kidogo, tukupatie nafasi wewe kama rais wa Kenya uongoze Wakenya vyema. Sisi tunataka kila jamii, kila region ipatiwe haki yake. Watu wa Western wameumia sana katika hizi regime zote, na ndio maana unaona watu wanapigania mambo ya urais, kwa sababu mtu akiwa rais maendeleo anapeleka kwao, mtu akiwa rais anapeleka kwao. Ndio mnaona rafiki yangu Rigathi Gachagua kila anasimama anasema tu shares, shares, ati apatiwe yeye shares. Cabinet ya watu 20 anataka watu wa ministers wanane in a country of 43 tribes, yaani jamii moja ipatiwe nane. Alafu unakuja huku unasema ati Kenya ni moja. Ni moja namna gani? Sisi tunataka pia watu wetu waheshimiwe, wapatiwe haki yao. Mheshimiwa Rais, usitucheleweshe, tunangoja haki yetu kama wakazi wa Bungoma, wakazi wa Magharibi. Sisi barabara zetu zote zimekwama, zote. Tunaona wewe unaweka mafactory sasa Nyanza, unaweka mafactory huku, unaweka mabarabara huko Central, iko mabarabara inaitwa Mau Mau Road. Pesa hii inaenda huko chungu mzima. Sisi pia tunangoja wakati wetu hapa Western. Maombi, tuko na mabishop wengi wa kuombea sisi hapa Bungoma. Maombi ni ya maana, lakini sasa tunataka maendeleo. Tuko na mabishops wa kutosha wa kuombea sisi.